Crazy Rocket now available on PMBet.
Unajua usipokubali kufungwa, wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Kuridhia hizo nne, nisiporidhia maana yake zipo. Hata kama nikisema zipo maana yake zitabaki kuwepo. Kwa hiyo ni matokeo mabaya, lazima tukubali hivyo. Kwa nafasi ambayo tupo na alama ambazo tuko nazo, nafikiri haikustahili sisi kupoteza mchezo wa leo. Lakini wakati mwingine wewe ukiwa unapanga jambo lako na mwenzako pia anapanga jambo lake. Unajua ilikuwa ni vita ya timu mbili, moja na inasaka ubingwa na nyingine ikiwa inajipambanua kutoka kwenye mstari mgumu ama mstari wa hatari ambao tuko nao. Kwa hiyo imeshatokea kwa upande wetu, lazima tukubali. Tulicheza na timu bora, timu ambayo ina wachezaji wengi ambao ukifanya makosa yoyote ambayo kama yale ambayo sisi tuliyafanya lazima itakuadhibu. Kwa hiyo ishatokea, lazima tukubali, tujipange kwa michezo inayokuja.
Sawa, kwako pengine maoni yako namna ambavyo imecheza leo, pengine sio kitu ambacho ulikitegemea kukiona katika uwanja wako nyumbani, lakini tumeona goli nzuri kabisa.
Sasa bwana Matano, unajua yeye ni mtu wa eneo la kiufundi, lakini mimi ukiniuliza nakwambia timu nzima imefanya makosa. Kwa sababu wakati free kick inapigwa akucheza madhambi Nobo, wakati mpira anafanya kosa la pili, mpira haukuanzia kwake. Kwa hiyo timu nzima imefanya makosa, lakini yeye ni mtu wa mwisho ambaye anaonekana amefanya makosa zaidi. Kwa hiyo mimi ukiniuliza nitasema timu yote imefanya makosa ambayo yametugharimu hii leo. Nobo kafungwa goli mbili, Parapanda naye kaja akafungwa goli mbili. Kwa wote wachezaji wote wamefanya makosa.
Isambuzi, tumezoea kuona makocha wakiwafichia makosa wachezaji wao, lakini imekuwa tofauti kwa kocha Robert Matano hii leo. Pengine tutarajie kuona safari ya Robert Matano ikiishia siku hii ya leo kama ambavyo ilikuwa kwa kocha Mohamed Muya.
Ingekuwa kama ni hivyo nafikiri bango mngeshaliona la taarifa kwa umma, lakini nafikiri bado tuko naye bwana Matano, tutatamba naye. Kilichotokea leo ni eneo tu la kimchezo. Hayo yangu mimi naona itakuwa hivyo. Sijajua kwa upande wa management wao wanafikiria nini, lakini sidhani kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote kwa sababu kuna mechi tatu ngumu ambazo zimebaki. Chura leo ameshindwa kulika hapa, kwa lazima tutafute namna nyingine ya kwenda kufanya ubaya pia kwenye viwanja vinavyokuja, na tunamsubiri pia Azam hapa tarehe 25 mwezi wa 5. Kwa hiyo lazima hiki kipindi tuwe pamoja ili kuhakikisha tunafanikisha azma ya kubakisha timu ligi kuu.
Yanga walizungumza, walipata hasira mara baada ya kusikia kauli ya Albano Mtenje pale da, na wakaja kupata hasira tena hapa Kwara.
Mtenje Rubano.
Pengine amewaponza kinamna moja ama nyingine.
Bwana Mtenje naye kama kuna namna fulani hivi ya moto, lakini ndio kazi yake. Unajua Mtenje Lubano ni mtu wa Tanga, ni mtu ambaye anapenda sana kuzungumza. Kwa hiyo alizungumza kwa namna ambavyo yeye alikuwa anaona, lakini ubaya sikaufanya hapa ndani, pasi nini, kuna
Bila goli, ubaya bila goli.
moja alijaribu ile kai na kuiona kanda akakwenda hivi sema akakutana na kigingi, nikaona ndugu yangu kashika kichwa. Kwa hiyo nafikiri kwa namna fulani pia katuponza bwana Mtenje. Lazima tukubali kwamba wakati mwingine mdomo kumbe unaponza labda.
Mdomo unaponza.
Kwa hiyo ishatokea, Mtenje ni mchezaji lakini huwa anazungumza kile ambacho yeye huwa anakiamini.